Je, ni mambo gani ambayo yatatusababisha sisi tuweze kupata ushindi katika maombi yetu? Mambo ambayo yatatupa ushindi katika sala pamoja na maombi ambayo tunaomba. Jambo namba moja ni kujinyenyekeza, kujikana, kujishusha mbele za Mungu. Sio kama mnanielewa. Kujikana, kujishusha na kujinyenyekeza mbele za Mungu. Luka 9 mstari wa 23. Luka 9:23 inasema, akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake. Sijui kama ile neno ambalo watu wanalielewaga. Ujikane, ujikatae. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya kujikana, kinyume chake ni kiburi. Watu wengi tumekuwa hatujibii maombi kwa sababu tuna viburi. Sijui kama mnaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwanza kuna mfano ambao Yesu alitoa. Kuna mmoja mwenye dhambi mmoja alienda kuomba kanisani na mwingine alikuwa hana dhambi. Mtu anayefunga, mfano ni mtu ambaye labda amefunga maombi ya juzi hapa ya siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukifunga maombi ya siku 3, kama pia hauko vizuri kiroho pia hujibiwi. Kwa sababu unaweza ukatembea na ile roho ya kufunga siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtakatifu kuliko hawa. Hawa wafungi hawa, mimi nimefunga siku 3. Kwa hiyo kuna kitu kinapanda, hata kama utasema, hata kama hamna mtu atakwambia hapa. Lakini kuna kitu tu ndani yako, hata wakati unatembea unazungumza na mtu, ndani mtu anaweza kukusemesha, hivi unajua mimi nimefunga siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nimeingia mahali, nimeenda kununua kitu, yani nimenunua kitu, nilikuwa nanunua chips. Huyu jamaa akanijibu majibu ya papa papa, yani ya mabaya kweli, yani haraka haraka yani. Alafu shetani alisi nini kapanda ndani yangu, huyu jamaa anajua mimi ni nani kwanza yani. Si mnaona roho ya kiburi, si mnaona roho ya kujiinua, ya kutokujishusha. Nataka nimwambie, nikanijia, nikajua hapa najiinua. Bwana Yesu asifiwe. Nikatulia, nikawa mpole. Na yule jamaa akashtuka, yule jamaa amefanya kosa. Nikakaa mpole, nikakaa kimya. Alipomaliza tu akaniongezea na mshikaki mwingine wa kuku. Bwana Yesu asifiwe. Nikatulia, nikajua huyu jamaa amejua na nimejishusha, kwa sababu ningeanza kuongea ningemdhalilisha na angejisikia vibaya, lakini mimi ningekuwa nimetenda dhambi. Mtu anaweza kukufanyia kitu hapa kanisani, yani kuna kitu mtu anaweza kukufanyia kanisani alafu ukajisikia huyu mtu mbona amenidhalilisha sana. Ukishasikia tu hiyo roho, wewe bado wewe hujajikinai, hujajikataa. Biblia inasema mtu anayetaka kunifuata ajikane. Kujikana uondoe, yani maana yake Kiswahili kingine uondoe umimi, uondoe mimi daktari bingwa, mimi nimesoma, mimi, ujishushe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kufanya hivyo, majibu yako atajibiwa mbele za Mungu. Unapokwenda kukaa mbele za Mungu, Mungu atakwenda kufanya. Kuna mtu mmoja sorry, namalizia. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasikiza mahubiri yake. Yeye alipata nafasi ya kufika huko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye alipofika kule, akati anapita alionyesha kuna watu walikutana nao wanang'aa sana yani. Ila katika wao wanang'aa kuna mmoja anang'aa sana, yani anang'aa mno, amevikwa taji anang'aa mno. Akamuomba Yesu, akamwambia Yesu, naomba mtu yule kwa nini anang'aa kuliko wenzake? Baadaye jamaa akamuonyesha, kama alikuwa ni jamaa yani wa mtaani, alikuwa ni mpita njia tu kwa mtaani, ameokoka tu, ajitambui, ajielewi. Akamuita akamuuliza, akamwambia Yesu, hivi huyu ameleta watu wangapi kwa Yesu? Hata kujua huyu mtu ameleta watu wangapi kwa Yesu. Akamwambia ameleta mtu mmoja kwa Yesu. Jamaa akashangaa sana, akasema yaani mtu mmoja alafu akang'aa namna hii? Akamwambia sasa subiri nikuonyeshe kitu gani alifanya, kwa nini anang'aa namna hii. Akamuonyesha yule jamaa, ilikuwa ni kipindi cha baridi Marekani. Hiyo ni jamaa wa Ulaya huko. Huyo jamaa alikuwa ni Ameokoka kanisani vizuri, lakini analala mtaani, hana sehemu, anaitwa homeless, hana sehemu ya kulala. Wakati usiku ameenda kujificha sehemu alale, baridi inapiga kali sana, akamwona mwenzake naye amelala pale, anapigwa baridi mno. Akachukua lile shuka lake akaenda akamfunika yule, baridi ikazidi, yeye akafa. Alafu yule jamaa akapona. Alafu Yesu akamuuliza, je, ni thawabu gani mtu atapewa nyingine ya kutoa maisha yake kwa ajili ya mwenzake? Bwana Yesu asifiwe. Changamoto yetu sisi tumekuwa hatujibii mahitaji yetu kwa sababu tumekuwa na umimi. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 4:3 namalizia haraka haraka. Hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa hivi nani ambaye anataka kununua gari hapa? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kununua gari mzee, ili nini? Ili nini? Unataka kununua gari aina gani? Wewe unataka kununua gari aina gani? Unataka kununua gari aina gani mama? Ili nini? Ili ufurahishe nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kugundua kwamba kuwepo na gari, kuwa na gari ni kitu kizuri, sikatai. Lakini wakati unakwenda kumwomba Mungu gari, yaani hata kama unaomba Corolla ni uongo, yani huwezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kaka, wewe unaomba Mungu Corolla kweli? Unaweza muombe, unaenda kuomba Mungu wa standard. Unaenda kuomba Mungu gari ya standard. Lakini sikiliza kitu ambacho kitakuja ndani yako. Ukishaanza kuomba ile gari ndani yako tutasikia hii, nikipata ile gari hivi nikipita pale mtaani itakuwa. Sasa ndio nimechukua sasa naenda nalo kazini pale Muhimbili pale na madaktari, gari kwanza itakuwa tofauti na madaktari wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba vibaya. Unaomba Mungu ili ujenge nyumba nzuri, majirani zako sasa wajue kwamba wewe una, sio kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Niliponunua gari mara ya kwanza, nilinunua gari niliteseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ufunguo ulikuwa hautoki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ufunguo ulikuwa nikitaka kueleza mtu kitu ndo nautumia sasa. Hicho kitu hebu kiweke pale hivi ajue. Sijui kama unaelewa kwa nini Mungu hatupi, kwa sababu ukishapata kile kitu unakuwa na roho ya kutaka kwenda kumringisha mtu, unakuwa na roho ya kujikweza. Sawa? Unataka gari ili nini? Unataka gari zuri sana ili nini? Nikipita watu waweze kuniona. Nataka nyumba nzuri ili nini? Gari ni usafiri wa kutoka pointi moja kupeleka pointi nyingine. Ni sawa sana mtu anaendesha anapakia pikipiki, ni sawa sana mtu anatumia ndege na chochote. Ni usafiri wa kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Zinapokuwa na hizo mbwembwe, mara nyingi sana ni ego. Sawa, ego yani ni ile tamaa ya ndani ya kutaka hichi kitu kizuri niwe nacho, alafu watu wanione pia ninacho. Nataka nivae nipendeze, watu wanione nimependeza na wajue kabisa mimi nimependeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mnaomba na hampati. Sababu ambayo mnampati ni kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kingine ni kwamba tumekuwa na vizambi zambi, hatupati kwa sababu tuna dhambi. Sawa? Na nilivyozungumza mwanzoni kwamba shetani anajua kabisa, nimekueleza kuhusu wewe ulivyo muhimu mbele za Mungu, wewe namna gani Mungu amekuumba kwa hali ya tofauti, na shetani naye anajua hilo na anataka kukuvurugia. Kwa hiyo shetani naye atahitaji wewe uingie kwenye dhambi fulani ili ukose ujasiri wa kwenda kukaa na Mungu. Hiyo kweli hata mimi nimeshapitia. Kuna siku ninakuwa karibu na Mungu, yani nikienda kukaa naye nasikia raha. Kwanza nimekaa ninamuomba Mungu, ninasikia raha kweli kweli, ninaanza kumueleza Mungu mambo yangu. Lakini kuna kipindi wakati unaenda kukaa pia huna amani, kwa sababu kuna vitu unajua, kuna hichi kitu hapa nimemkosea Mungu. Na wakati umemwomba Mungu msamaha, shetani anakuingia ndani yako anakuambia bado hichi kitu unafanya ni kibaya, hichi bado hapa bado. Lakini nataka nikushauri kwamba ukimkosea Mungu, shetani asikuhubirie. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapokwenda kupiga magoti ukamuomba Mungu, kwenda kukaa sasa uanze kushirikishana na Mungu mambo yako, usisahau pembeni pale kuna kisima cha damu ya Yesu kiko pale. Nenda pale, cha kwanza vua vazi lako liingize kwenye kile kisima lisafishe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo kazi ya damu. Ile damu imemwagika pale sio kwa ajili sio kwa sababu siku ile ulivyoamua kuokoka tu, siku ile uliamua kuokoka tu ndo pale sasa vazi lile vazi kuna muda linaweza likachafuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ile damu ilimwagwa pale msalabani, na kazi ile damu ni kuchukua, unachukua ile vazi lako unaliingiza, unamwambia Yesu, kwa kweli vazi langu limechafuka. Unaliingiza, unalisafisha tena, linakuwa jeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kwa Mungu, nenda hivyo hivyo, hata kama umemkosea yeye hatakukataa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa mfano wa yule mwana mpotevu aliondoka akafanya mambo mabaya, alivyorudi baba yake alimpokea hivyo hivyo. Wewe ukienda kwa Mungu ni shetani anakudanganya. Shetani kazi yake ni kwenda kutushtaki. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Petro wa kwanza 5:8 inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Inamuita ni mshtaki kwa sababu kila muda anakwenda kumwambia Mungu, huyu kafanya hichi, huyu kafanya hichi, usimsaidie. Lakini wewe kwa sababu una damu ya Yesu, pale unapokosea tu chukua vazi lako lichove kwenye damu, mwambie Mungu, nimeleta vazi langu hili nalichova kwenye damu, naomba ulisafishe. Ukishalichovya linakuwa safi, hakumbuki tena ukishamwomba Mungu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atakuhubiria, lakini wewe nenda kwa ujasiri. Biblia inasema tunaenda kwa ujasiri kwa sababu tuna ile damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrania 12 mstari wa mwisho wa kwanza inasema, basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando mizigo mizito na dhambi tuzungukayo kwa wepesi. Kuna dhambi ambayo inakuzunguka kwa wepesi, jitahidi kuiweka mbali ili maombi yako yaweze kujibiwa. Kuna vizambi vile vya wepesi wepesi. Mimi namshukuru Mungu, kuna dhambi ambazo naanza kunaziepuka. Kati ya vitu ambavyo cha kwanza nilimwambia Mungu kwa kweli hichi nakiweka pembeni ni mtandao wangu wa Instagram, niliweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yani mtandao wa Instagram situmii, kwa sababu kila nikifungua kuna mtu akiweka picha hichi, picha hichi, picha hichi, picha hichi. Si mwanamke amekaa hivi anacheza hivi, kuna kifuta. Wakati unaendelea kusoma unakutana na kipicha kingine hichi kinataka kina mtu ambaye amevaa vibaya vibaya, amekaa kiuniuni, kizinzizinzi. Lakini kuna watu ambao wanafurahia, akishaona picha imerushwa kule anaitafuta. Hey! Bwana asifiwe. Sasa Biblia inakwambia uweka kando zile ni dhambi za kuzunguka kwa uwepesi. Hapo ndo shetani anakuingizia, anatakwambia hebu ingia zitafute zaidi, hapo unakwenda kumkosea Mungu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba nimalize hapo. Mambo ni mengi, lakini naomba kwa upande huo nimalize hapo. Jambo la mwisho utakapotoka hapa kaendelea kusoma ni kwamba unatakiwa wakati wa kuomba Mungu usisahau kuwa na imani, uombe kwa imani na kuomba kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa lugha, kuomba kwa Roho ni muhimu sana sana sana. Wakati unaomba sasa, Roho Mtakatifu atakusaidia. Umeshamweleza Mungu mambo yako, omba. Lakini cha mwisho kabisa cha kuweka sawa, mambo ni mengi, najaribu kurukaruka. Cha mwisho kabisa, when you pray, wakati unaomba, jitahidi kabla hujaanza kuomba, wakati unataka kuongea na Mungu, unahitaji kuongea na Mungu, unahitaji Mungu aongee na wewe. Yaani hicho kitu nakwambia kwa sababu mimi nimekiona na nakifanya na kinanitokea. Cha kwanza, Mungu amesema na wewe kupitia nini? Yaani Mungu ameshaongea kila kitu, yaani kila kitu, kila kitu kipo hapo. Sawa? Kwa hiyo Mungu akitaka vitu zaidi ya kuongea na wewe, ataongea na wewe wazi wazi. Kwa hiyo sasa, kabla hujaanza kusoma kuingia kwenye maombi, chukua Biblia yako, soma. Kuwa na utaratibu wa kusoma, leo nasoma hichi, nasoma hichi, nasoma hichi. Ukishakisoma, kaa chini. Sawa? Anza kumuomba Mungu. Ile muda ambao unatulia sasa, unataka Mungu aongee na wewe, kaa kimya kabisa. Alafu anza kulitafakari lile neno ulilosoma. Utasikia Mungu anasema na wewe kupitia neno hilo au maneno mengi. Na mimi nikwambie, mara nyingi sana nimekuwa nikipitia jambo zito, nimekaa chini ninaanza kutafakari, Mungu mara nyingi amekuwa akizungumza na mimi. Na jibu moja, kuna jibu ambalo alikuwa ananipa hata hapa nyuma nyuma alikuwa ananipa, ananiambia kwa kuwa umekaza kunipenda nitafanya. Ukishasikia Mungu amekwambia, umetulia, umemsikiliza Mungu, alafu unasikia anakwambia kwa kuwa umekaza kunipenda nitafanya. Unatua kila kitu ulichonacho pale na hauna wasiwasi kwamba Mungu hatafanya. Mungu anakwenda kufanya. Mungu awabariki.